Mwendelezo wa vipindi vyetu ambao tunakuletea kutoka AJEFarms. Leo tumetembelea wakulima eneo la kijiji cha
Katembe
Katembe, na hii karibu sana kabisa na wilaya ya Chato, lakini hii ni wilaya ya Muleba sasa. Na katika kutembea huku tumekutana na wakulima, watajitambulisha baadaye. Tumekuja kuwatazama kwa mambo mengi, wametupigia simu. AJEFarms, kumbuka ni mashamba yanayotembea. Sisi mantiki yetu kubwa sana ni kuhakikisha kwamba tunafanya kazi na wakulima katika kutatua changamoto zinazoambatana na kilimo biashara. Kilimo ni biashara kama biashara nyingine. Na kumbuka AJEFarms tunatoa huduma za ugani, tunatoa ushauri wa masuala ya kilimo, kuendesha miradi ya kilimo kibiashara, tunatoa huduma za utafiti wa masoko, na hasa kikubwa tunaangalia kwa hawa wakulima ambao wao kwa ujumla wao mashamba yao ni zaidi ya eka 20 kwa ujumla wao. Watu wawili tu ni zaidi ya eka 20 za zao la ndizi. Utazama, hiyo ni fursa kubwa sana kwao. Wao wanakiri kabisa na watajitambulisha hapo, wataelezea ni changamoto gani pengine wamekutana nazo, wamefanikiwa wapi, wanakwama wapi, ili sasa kwa pamoja na serikali, makampuni binafsi, wakulima wenyewe, tukiunganisha nguvu pamoja pap, tunaweza kufika mbali. Kwa hiyo kama nilivyosema, wao niseme mengi kwa kuliko wao. Wao pia anaweza kujitambulisha na kuzungumza, pengine kila mmoja upande wake anaweza anafikiria nini kutoka AJEFarms, lakini changamoto gani amekutana nazo shambani, mafanikio gani, na pengine anangetaka msaada gani. Tuangalie namna ya kuunganisha nguvu.
ambaye anayeitwa Bwana Taifa Benedicto Ntamkiza. Mimi hapa sasa kama nitawaonyesha shamba ambalo ni jipya, ambalo hilo nimeonyesha kubwa ambalo limetumika miaka zaidi ya 10, lakini nitawaonyesha tena shamba jipya ili mtaliona. Lakini huyu naye kama mkulima mwenzangu, naye muamini kuwa analo shamba zuri na kubwa, na mahitaji yake na mapato yake yote yanapatikana katika njia ya mashamba ya kilimo cha migomba. Karibuni Muleba, na sina zaidi ya kusema, na kama nilishawaambia kuwa kuna mashamba mengine ambayo watoto wangu ndipo nafikiri sina haja ya kuendelea pale.
Kuelezea labda kwa ufupi kidogo, samahani mzee Crisant, kabla hatujaenda kwa mheshimiwa kuweza naye kuzungumza kidogo, unadhani wewe katika kilimo sasa hivi unasema mashamba mengine yana umri zaidi ya miaka 10 na imekusaidia katika shughuli zako nyingi sana kilimo hiki, na changamoto gani ambazo umekutana nazo ambazo pengine ungependa kumwambia huyu mfuatiliaji wa vipindi vyetu kwamba labda hiki nimekutana nacho kimenipa shida kwenye kilimo, na pengine changamoto? Watu wengi wanapenda kusikia changamoto, watu wengi wanakimbia kilimo kwa sababu wanakimbia changamoto. Labda pengine changamoto gani ambazo sasa hivi unazo, unadhani pengine kama serikali ama wadau kama sisi sekta binafsi AJEFarms tukutembelea, ungefikiria ni kitu gani ambacho tuunganishe nguvu pamoja tukitatue?
Yaani changamoto kubwa ni kilimo cha kubahatisha. Nasema hiyo kwa sababu kilimo cha kubahatisha ni kilimo ambacho mvua zikikata mazao yanaanza kuzaa vibaya sana, na zinafikia mara fulani hata migomba nitakuonyesha mgomba ambao uko pale ambao umetoa ndizi ikakatalia kule juu. Hiyo ni changamoto kubwa na kubwa zaidi. Kama Mwenyezi Mungu angelijalia serikali kuwa hawa akaangalia sisi wakulima wa migomba tukapata kilimo cha umwagiliaji, yaani hakuna shida na tutapanda zaidi kwa pato zaidi, na maana ajira zitatoka nyingi kwa hata kwa watu wanaokwenda na kulima mashamba yetu yatakuwa ni mazuri zaidi.
Aha.
Lakini changamoto kubwa ni ukame. Mvua zinapokata migomba zetu hazina nguvu.
Aha. Changamoto ya umwagiliaji kwamba mvua tu, kilimo cha kutegemea majira, hali ya hewa ambayo kuna mabadiliko ya tabia nchi kama ulivyosema, sawa.
Ndiyo
Kwa hiyo tunajadili sasa kuangalia namna gani pengine kufanya hiyo kuikabili hiyo changamoto. Kama ulivyosema kilimo cha umwagiliaji ndio inaweza kuwa suluhu kuliko kilimo cha kuomba Mungu.
Mungu.
Ya mheshimiwa.
Asante sana mwezeshaji. Mimi kwa jina naitwa Taifa Benedicto Ntamkiza Kapera. Mimi ni mkulima wa zao la migomba. Ni kweli changamoto niliyo nayo na ninaisema hiyo ni yaani nasema kwa niaba ya wote, najua hilo. Changamoto ya kwanza ni majira ya mvua yanatuchanganya. Tupate huduma ya umwagiliaji, tutapata mazao mazuri na yanayopendeza, hata sokoni yatakubalika. Hilo moja. Changamoto ya pili ni soko. Hatuna hakika na soko. Leo tutauza bei hii, kesho tutauza bei hii. Sasa hatima yake unauza chini ya kiwango, unashindwa hata kuendesha maisha. Changamoto ni mbili, soko na hali ya hewa.
Sawa. Na
Sasa tupate nyenzo za kumwagilizia na tupate soko, hapo tutakuwa tumekaa vizuri.
Sawa sawa. Yeah. Sasa kama ulivyozungumza, tumefurahi sana kuangalia shamba lako. Hii shamba ni lina umri gani?
Hili shamba lina sehemu tofauti tofauti,
Limepandwa kwa awamu, si ndio?
limepandwa kwa awamu. Kuna lenye umri wa miaka 10, kuna miaka 5, kuna miaka 2. Sasa linaenda
Wetu wote mashamba yao, na sisi ndio ushauri wetu kutoka AJEFarms kwa wakulima na wadau tunaofanya kazi kwamba usilime zao ambalo kila msimu lazima uende kulima kwanza upya. Kilimo endelevu ni suluhu. Kama mtu anasema amekuwa na mradi ambao ni endelevu kwa miaka 10, ina maana inampa nafasi yeye. Sawa, soko linaweza kushuka, lakini akishuka anashuka nalo, ikipanda anapanda nalo, kuliko kuna kilimo ambacho kila msimu tuseme kila miezi mitatu unaenda kulima tena shambani, inakumaliza nguvu, pati muda. Sasa kama unavyotazama, nimetembelea mpaka mkaa zao, maisha yao ni ya unasema ni mkulima, lakini mkulima ambaye anaishi maisha mazuri, sio kilimo tena cha kila wakati unashika jembe kurudi shambani. Sawa, migomba inahitaji utunzaji kama utavyotazama, lakini pamoja na kwamba inahitaji utunzaji, haihitaji utunzaji kama ninavyoenda kulima mpunga kila wakati niende shambani, kila wakati naenda shambani, kila wakati naenda shambani. Kwa hiyo inanimaliza, inaweza kumaliza nguvu. Labda kwa wale ambao mngependa kupata maelezo zaidi ya haya tuliosema, kujifunza zaidi, wale ambao mna maswali mnaweza kutupigia simu kwa namba ya simu 0757 757 968. Lakini pia mnaweza kutembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii kama YouTube ambao tunapatikana kwa jina la AJEFarms. Msikose kusubscribe kwenye account yetu ya YouTube kwa sababu pale utapata masomo mengi zaidi namna ya kujikwamua kiuchumi kupitia kilimo biashara. AJEFarms haijaja tu na hivi, haijaja kama imekuja na suluhu. Tutajadili kwa kina nao. Baada ya hapa sisi tutakutana nao hao wakulima ofisini na kujadili namna ya kutatua hizi changamoto, tuwasaidie namna gani na tunaweza kutatuaje changamoto ambazo wakutana nazo katika kilimo chao, kuanzia kama usema umwagiliaji hadi masoko. Sasa pengine wengine mngehitaji kupata kututembelea kwenye kurasa za YouTube, za Facebook ambao tunapatikana kwa jina la AJEFarms. Kwa hiyo karibu sana AJEFarms, mashamba yanayotembea. Ukaiunganisha hata picha tu ukachukua.
Hili shamba mpya, hatujatoa mtoto, hatujatoa nani,
Sawa. Hajawahi kutoa nani yoyote.
haijawahi kutoa,
Haina mbolea.
haina mbolea
sure kabisa.
Hajawahi kuwa na mbolea hata kidogo.
hata kidogo.
Hata yani ni mbolea kuzaliwa nayo ile ya mboji.
Sasa tutakupeleka pale jinsi matoto yanavyo.